Katika boma la mwenda zake Thomas Onchiri, biwi la simanzi limetanda wakishindwa alikokwenda mmoja wao.
Mimi nakimbia, nikifika hapo naona watu wengi kwa hapo, mimi naanguka. Sasa mama mwingine akanisika, tena ngaamuka, tena ngakimbia. Sasa ngafika hapo imali naangukia ingakuta kwa kosi hapo. Hapo nini kwa nini karibu. Sasa hii ngasika kwa sasa nianguka hapa na yeye na yeye asiakange kwa njiani. Sasa nini ni mbaya?
Kulingana na walioshuhudia kisa hiki, mwenda zake Onchiri alikuwa ameketi pembeni mwa mto alipoteleza na kuanguka.
Mwenye tu alimuona tu akipita kwa barabara akatuambia kuna mzee Mkisii ameanguka kwa barabara kwa mto, na tukaja mbio mbio, sisi ni wana bodaboda hapa Laikipia. Time yenye tulifika tukakuta kweli mzee ameshaanguka, ni kofia tu tunapata. Tukajaribu kutafuta, serikali ikaingilia pia kidogo, tukatafuta hatukumpata.
Kwa siku 4 sasa, familia hii na wasamaria wema wamekuwa wakikita kambi kwenye mto huu wakitafuta angalau ishara za maiti ya mwenda zake.
Alikuwa anatoka kwake anaenda, alikuwa anaenda Mbaruku, anaenda kuuza avocado.
Kwa siku 4 sasa, jamaa, ndugu na marafiki wa mwenda zake bado wanautafuta mwili wake, wakiiomba serikali ya kaunti ya Nakuru kuweza kuwasaidia kutoa mwili huo. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika eneo bunge la Gilgil, kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.